Naenda kumalizia. Niombe tu nivumilie kwa sababu nasikia Roho Mungu akiniambia tu ujumbe ambao nimeuandaa uweze kumaliza. Kuna pointi tu hapa kadhaa zimebaki, tutazame. Tuseme kitu hiki hapa. Kwa nini unatoa lakini haupokei? Umewahi kujiuliza swali kama hili? Kwa nini unatoa lakini haupokei? Mbona mimi natoa kila siku afu sipokei? Kwa nini? Wangapi wameshakujiuliza swali kama hilo? Swali kama hilo kama umeshakujiuliza. Barikiwe sana mama, umekuwa shahidi mwema mbele za Bwana. Kwa nini unatoa lakini haupokei? Jambo la kwanza, kumwibia Mungu. Unamwibia Mungu. Tafasiri fupi, wewe ni mwizi na ndio maana hupokei. Umeenda mahakamani kushtaki, umeibiwa, alafu wewe ni mwizi. Wewe mwenyewe ni mwizi, unayemshtakia anajua na umeiba. Inakuwaje? Umeenda mahakamani kule, wewe mwenyewe kule uliko, shetani ameshaenda kushtaki kwa Mungu kwamba bwana huyu jamani ni mwizi, ni mwizi. Alafu na wewe unaenda kumshtaki mwizi mwingine aliyekuibia, aidha amekupiga magonjwa, unaenda baba, sambaratisha hizo nguvu za giza, alafu nakutazama wewe ni mwizi, alafu nashtaki. How come? Inakuja Mwanzo 4 kuanzia mstari wa kwanza. Ukiwa umemwibia Mungu na usipokuwa mwaminifu kwa Mungu, naye pia hawezi kuwa mwaminifu kwako. Kaini anapeleka sadaka inakataliwa, Habili inakubalika. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Ukiwa umetoa sadaka na haijakupa matunda, manake haina ukamilifu. Kuna janja janja zimefanyika. Lakini kwa nini pia sipokei? Sababu ya pili, kutoa sadaka dhalimu. Kitabu kile cha Malaki 1:13. Ngoja nikisome hiki. Watumishi, tuko tunamaliza. Una moyo mkuu kidogo. Malaki 3 mstari na Malaki 1 mstari wa 13. Biblia inasema hivi: maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema no, mmesema pengine. Malaki 1:13. Malaki sura ya kwanza mstari wa 13. Biblia inasema hivi: tena mwasema, tazama jambo hili linatuchokesha, na tazama jambo hili linatuchokesha namna gani? Nanyi mmelidharau, asema Bwana wa majeshi, nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu. Cheki. Mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu. Kwa sababu ya pili, kupeleka sadaka mbele za Bwana ambayo ni dhalimu. Okay, sadaka dhalimu ni sadaka ya namna gani? Umetapeli, umerubuni, umekula rushwa, umeiba. Yaani mimi maana kaiba kabisa. Afu kaenda kanisani. Tunaiba sadaka, wewe ni mwizi. Wewe unatoa fungu la 10 la wizi. Apandacho mtu ndicho avunacho mtu. Sema kwa pamoja. Apandacho mtu ndicho avunacho mtu. Sema kwa pamoja.
Apandacho mtu ndicho avunacho.
Tena.
Apandacho mtu ndicho avunacho.
Yes. Kwa mtu akiiba tunajua amepanda uovu, anastahili uovu. Lakini pia sema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo.
Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako.
Yes. Kwa hiyo sadaka dhalimu ambayo umeipata kwa njia isiyo ya halali, inapoenda pale, moyo wako uko pale. Kama ni kupokea, unapokea vizuri au vibaya. Sema tuko pamoja. Sadaka dhalimu ndio hiyo. Rushwa, utapeli, wizi, udanganyifu, unaenda kanisani, huwezi kubarikiwa, utakufa. Cheki sababu nyingine ya kutokuwa na matokeo mazuri katika sadaka yako hapo hapo. Malaki 1:13 sikuimaliza. Baada ya dhalimu akaja na kilema. Sababu nyingine unaleta sadaka bora ni kilema mbele za Bwana. Unajua kilema, una mbuzi, una nguruwe kavunjika mguu, unaambiwa nguruwe akishavunjika mguu bwana, hapa ni changamoto, atapandwaje na nguruwe mwingine? Kwa hiyo inatakiwa auzwe. Na unafikia haiwi nipeleke kanisani.
Unatazama kambuzi kamevunjika, hata nikapeleka kanisani. Kilema ni kile ambacho kina ukosefu. Anakuletea mtu nguo imepauka, hiyo ni kilema. Takiwe kwenye uhalisia wake ing'ae. Unavaa kiatu kisha pinda hivi, unampelekea wale wapendwa wengine. Bwana, viatu hivyo hapo bana. Hizo ni vilema, hazina ukamilifu. Kilema ni kitu ambacho hakijakamilika kwenye ubora wake, kinatakiwa kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu nyingine, sadaka, unatoa sadaka ambayo ni ina ugonjwa. Anaendelea hapo hapo kwenye Malaki 1:13, anaendelea hapa hivi, anasema no, here yes. Anasema hivi, anasema udhalimu, kilema na kilicho kigonjwa ndicho mnavyoleta sadaka. Je, niikubali? Kilicho kigonjwa hakina afya. Umeenda ukapima ukaona hiki hakiponi, sasa nikipeleke wapi? Kanisani. Hiyo sio sadaka. Mungu haipokei. Maana yake ndicho hata Kaini alichokifanya, akachukua mazao ambayo yanaweza sio yenye ubora. Kaini alichukua mfugo ulio bora. Kaini na ni Habili alichukua mfugo ulio bora, lakini Kaini alichukua mazao ambayo sio mema au sio mazuri. Yaani kwenye zile mbegu zilizokuwa nazo kuna mbegu bora, mbegu ya kati, mbegu ambayo sio, alichukua kwenye mbegu zile zingine sio ndio nini bora. Habili akachukua yule nani kondoo aliyenona, aliye bora. Kwa hiyo ukileta kigonjwa, Mungu akipokea. Takijua kile kigonjwa, wewe mwenyewe mtu akikuletea utalalamika kwamba hivi kweli nilienda mahali mtu mmoja anatoa sadaka shilingi 200, nikamwangalia ni mtu mkubwa anapokea mshahara kama 300,000 hivi kwa mwezi, akatoa shilingi 200. Mimi nilikuwa mhubiri pale kwenye ile kanisa, nimeweza kuhubiri nikaachilia sadaka yangu pale. Sasa wakati naachilia kwa bahati mbaya, akaja mtu akadumbukiza ile hela, niko nimesema pale kwenye sadaka ninaziona hapo, nilimshangaa sana. Asijiulize huyo mtu anapokea 300,000 anatoa sadaka 200, ataendelea lini? Fikiri hiyo ndio sadaka ambayo yaani ni ulemavu, afu na ugonjwa, Mungu hawezi kuipokea. Okay, sababu zingine kwamba bana mimi sadaka yangu mbona zinakuwa ipokelewi? Sababu kwa ya tano sasa hivi kutoa sadaka kwa kujitangaza, Mathayo 6:2-3. Kwa kujitangaza, Biblia inasema utoapo sadaka usipige panda mbele yako. Mathayo 6:2-3. Usipige panda mbele yako, wala mkono wako kushoto usijue, maana yake jirani yako aliyo karibu yako asijue. Sadaka ni siri. Nimekwambia sadaka ni mwanzo, nimekwambia sadaka ni tendo la kiroho. Sadaka ni ibada ya kiroho. The way unaposhindwa kufanya kiroho, maana yake hiyo sio sadaka. Kwa hiyo unapotoa sadaka katika hali ya uwazi, si sadaka. Sasa ingine mtu anasema kuanzia 100,000 watu waendelee, unaweza kusimama, lakini unapotoa ujitangaze. Nilikuwa jana kwenye, nilialikwa mahala kwenye makambi ya kufunga makambi mahala Kisabato, na mimi pia nikaalikwa mahali hapo hapo, nikawa nimeenda na nikafanikiwa kukaa mahali palipokaa waheshimiwa, na mimi nikawa nimekaa pale pale miongoni, maana na mimi pia Mungu amenipa neema hapo. Sasa wakati tuko pale, nilikuwa natafakari wenzetu wanavyoenda, nikatafakari, nikasema hakika umefanya kwao, lakini je, kwetu sisi tunafeli wapi? Yaani kwetu sisi kitu ambacho kinatufanya tufeli ni wapi? Yule mhubiri akasema hivi, naomba msimame watu wanaweza kutoa sadaka kuanzia 100,000. Wasimame. Hakusimama hata huyu. Naomba msimame walio na kuanzia 50,000 wasimame. Hakutoka hata huyu. Mimi nilimtukuza sana Mungu moyoni, nikasema wastahili Bwana, hakika. Alafu wakati niko namtukuza Mungu moyoni, akatokea mbaba mbele yangu, akaenda kwa yule kaka, yule mtumishi akamwambia hivi, waambie watu watoe kulingana na walivyo navyo. Akabadilisha mtangazo. Asamani kidogo, kile ulichobarikiwa uweze kutoa, walitoa watu zaidi kabisa. Kwa nini? Kuna mtu amebarikiwa kikubwa cha kiwango kinamshinda. Huwezi kuziona baraka. Mimi natoka mbona niona jamaa akatoa tena bana. Amesema tena tena yeye kaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa unaweza ukaiadi mwenyewe direct, lakini wengi hawawezi kuiadi. Unaweza kuambiwa laki huko ukaiadi ukatoa 120,000 haitajulikana. Ni siri yako na Mungu, lakini si wengi wanafanya hivyo. Kumbe ukitoa kwa siri na aonaye sirini atakujaza. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kutoa katika yale ambayo Mungu atakubariki sana. Twende tuangalie na kitu cha mwisho hapa, sababu nyingine ya mwisho. Nimekwambia sababu ya kupata matokeo mazuri ya sadaka ya tano, nimekwambia kutoa sadaka kujitangaza. Nyingine kutoa mahali usipotakiwa kutoa. Kumbukumbu la Torati 12 hadi mstari wa 13 hadi wa 14. Wewe tumalizie hapo hapa, tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 12 13. 12 13 inasema hivi. Inasema hivi. Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa. Usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako moja. Yaani maelekezo, usitoe kila mahali sadaka. Kuna watu wameenda kwenye mikutano mbalimbali za watumishi ambao si halali, wakatoa sadaka mpaka leo wengine wameshavunja miji. Nilikuwa na mtu anaenda kusali kwa mfalme mmoja yuko hapa Mwanza. Akasema mimi nasali kwa mfalme fulani, ndio imeshaachika. Wameshauza mali zote, wagawana pasu kwa pasu. Yule mama alienda kule kwa yule mfalme akapeleka kule. Kwa si kila mahali lazima uweke sadaka. Tafakari na unapoweka. Wana wa Israeli walikuwa wanaweka sadaka kulingana na makabila yao, alafu walikuwa wanaweka zile sadaka. Biblia inasema kwenye zile nguzo zilikuwa wanaweka sadaka, moto unaendelea kuwaka. Pasipo sadaka moto unazimika. Ikiwa sadaka yako haionekani hapa, mahali ambapo umepachagua kuwa mahali pako pa kuabudia, maana yake moto kwa ajili yako madhabahuni na kuzimikia. Si kama unaelewa? Lakini sadaka yako kama inaonekana hapo mahali ambapo umepachagua kupaabudia, maana yake kila kutoa leo mambo yako yanazidi kufunguka na kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako.